Pamoja na stendi kuu ambayo hivi vitu vikifanyiwa kazi vitakuwa pia ni mtaji wa halmashauri kuingiza pesa, lakini kwa sekta ya utalii itakuwa kama ni vivutio vya utalii ambao unaweza ukapeleka wageni wakalipia, pia pato likaingia na mambo mengine yakaenda. Soko la jimbo, lakini soko la kisiwa kizima cha Mafia. Kwa hiyo hatuna soko, lakini tunasema tuna soko, halikizi vigezo la kuwa soko la wilaya ya Mafia. Tunaomba hilo tusaidie, lakini hili linaenda sambamba pamoja na stendi kuu ambayo hivi vitu vikifanyiwa kazi vitakuwa pia ni mtaji wa halmashauri kuingiza pesa, lakini kwa sekta ya utalii itakuwa kama ni vivutio vya utalii ambao unaweza ukapeleka wageni wakalipia, pia pato likaingia na mambo mengine yakaenda. Lakini katika ndugu zangu, mimi ni kijana, naongelea sana upande wa vijana. Ndugu zangu, kuna bodaboda pale wengi sana. Unaweza kukuta pale kuna bodaboda labda sita, lakini wale wanafanya kazi ya bodaboda wanafika 30. Kwa hiyo zile bodaboda wanakuwa wanapokezana, ambayo haina faida. Wanaweza kupata shilingi 5,000 kwa siku wakagawana. Kwa hiyo kila siku maisha yao yatabaki kuwa 5,000 kugawana. Tuwatengenezee mazingira ili waweze kila mmoja ajitegemee, na hili lilikuwa nalipeka kwako mheshimiwa, jaribu uliweka vizuri, at least uliongoze wewe kama wewe unaweza ukafanya kamtaji fulani ukawa na bodaboda nyingi sana pale Mafia Kilindoni, wale wakaja ukawatengenezea mazingira rahisi ya kupata zile bodaboda kwa masharti madogo madogo ambayo wanaweza kuya afford. Kwa hiyo wakiwa wanafanya zile shughuli kidogo kidogo watakuwa wanarejesha, lakini huku wanamiliki chombo cha bodaboda kinakuwa cha kwao.
Kijijini kwetu hapa tunaomba soko la mchana hata usiku labda. Maana yangu ni kwamba sina uhakika nilipofikia sasa hivi, lakini kama